Ya Jumamosi ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi kweli kweli kwenda kuishuhudia Young Africans ikicheza mchezo wa pili ule wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo unatazama, tuko tayari hapa katika uwanja wa Azam Complex na mashabiki mbalimbali wa Young Africans wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kushuhudia hiyo mbilinge mbilinge ambayo itakwenda kupigwa hapo baadaye hapa hapa katika uwanja huu wa Azam Complex saa 1 ni Yanga na Asas. Mchezo wa kwanza Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Leo itakuwaje? Unapoendelea kutazama, hao ni mashabiki mbalimbali na rangi ambazo zimetawala hapa ni rangi ya njano pamoja na kijani. Nikukumbushe, leo ni Max Day. Kila mtu anachomekea na asilimia kubwa kuna ambao naona wamechomekea, wengine bado hawachomekea. Lakini leo ni Max. Afisa habari wa klabu ya Young Africans alisema kwamba leo hii ni siku ya kwenda kuenzi kwenda ku appreciate ule mchango wa mchezaji Max Nzengeli katika klabu yao. Ni mchezaji sana kuchomekea. Lakini nipo na Washuka hapa, nataka tupige naye story mbili tatu. Naye pia amechomekea lake kama kawaida. Leo amekuja na shuka la kijani. Mambo vipi?
Asa safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Yaani mwenye furaha zote.
Umependeza mwenyewe.
Kama kawaida Max Day. Max Day.
Nakuona, naona mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya, ni Max Day.
Na umechomekea vizuri kabisa, chini raba jeans, jezi yako hii ya msimu uliopita kama sikosei, shuka lako umetulia kabisa.
Kama kawaida wananchi tuna enjoy.
Kila siku nakuuliza, yani vyote hivi ni kwa sababu tu ya Yanga ama kuna kitu kingine? Mmerogwa nyie?
Ujue sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani hii yote ni Yanga. Na hiyo sababisha kwamba watu wafanye, yani tuwe na furaha zaidi ni engineer. Engineer. Yaani ndio anasababisha mpaka tuwe hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwanza tunamshukuru kwa kutuletea wachezaji wazuri.
Wachezaji wazuri.
Wachezaji Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea.
Wakina Maxi.
Leo ukimwangalia kila mwananchi kapendeza kwa kuchomekea.
Wengine hawajachomekea, wengine hawajachomekea.
Ujue sometime kwamba huwa tunafanya kitu kimoja, watu tunajikosesha uondo kumbe. Kwa sababu hapa tu nilivyochomekea kwa kweli nilivyosalimiwa.
Usiniambie. Kwa hiyo kuna nini?
Kaka mambo.
Vibinti vidogo vidogo.
We acha tu.
Kwa hiyo leo siku ya leo inaweza ukaopoa.
Yaani kwa kweli, yani kwa siku ya leo sidhani kama nitalala peke yangu leo.
Kuna namna unaweza?
Leo sidhani kama nitalala peke yangu.
Huoni kabisa.
Sioni aise.
Bana vipi baadaye?
Sasa baadaye bwana tunatoa kipigo cha umbwa mwizi.
Asasi huyu huyu.
Kipigo cha umbwa mwizi. Kule kwake alijifanya kabana Jibuti. Kwa sababu tulivyokuwa tuko Jibuti alijifanya kabana, akazuia magoli. Sasa leo anakuja kukutana na mvua ya mawe.
Mvua ya mawe na jua hili.
Leo anakutana na mvua ya mawe.
Na jua hili.
Wewe unaona kuna jua, lakini hapa penyewe tunanyeshewa na mvua.
Mvua gani ama kuna mvua ambayo mimi mwenyewe sijui kama ni mvua?
Mimi nimetoka Sumbawanga, mimi naiona.
Umetoka Sumbawanga?
Mimi naiona.
Basi mimi nakuogopa kama umetoka Sumbawanga.
Usiogope. Hii ni kwa ajili ya watu wengine. Yaani ni kwa ajili ya watu wengine.
Kina nani hao?
Watakuja kufahamika baadaye.
Nidokeze sasa hivi kidogo tu.
Kishamba Kishamba Media.
Ndio.
Kwani mbona una haraka?
Sasa unaniambia maana yake mimi wewe usikaniambia jambo.
Usiwe na haraka, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Utakuja kufahamu tu.
Kuna watu wengine hawajachomekea alafu leo ndo Max Day. Huyu dereva taxi anatafuta nini hapa?
Bwana watu wengine bwana.
Vurugu tupu kweli kweli.
Yaani si unajua alafu wananchi, huyo dereva atakuwa kolo. Huyo dereva atakuwa kolo huyo.
Wewe umejuaje?
Si umeona amevaa nguo nyingine tofauti na jezi. Yule yuko pale kavaa kachomekea, akifungua pale atakuwa kachomekea.
Kwani ukivaa wewe usiniambie.
Wewe.
Na unatamani zaidi kushuhudia kitu gani?
Sasa nashangaa wazee wangu hawajachomekea. Wazee wangu chomekeni leo. Tayari muda tayari. Inabidi unatoka nyumbani umechomekea.
Leo kitu gani ambacho unakisubiria kwa hamu kuelekea katika mchezo huu?
Na msubiri Max Nzengeli afanye jambo.
Na Azam ametolewa jana, nyie vipi?
Bwana sisi hatuia ni huko sisi, kwa sababu ujue watu hawa wanaitia hasara serikali.
Serikali imeingiaje?
Wanaitia hasara imeingia sasa si bendera inapepea nusu mlingoti. Sikuitia hasara.
Mimi sijaona bendera nusu mlingoti.
Wewe ndio uone, lakini kwamba unaenda kwenye bendera za timu za taifa zile nusu mlingoti.
Kwa nini wametolewa?
Kwa sababu si wameng'olewa.
Kwa hiyo ni majonzi.
Mchezaji unapotaka kuwa mkubwa siku zote, chezea timu kubwa ili uonekanike na watu wakubwa.
Wanasema Faisal ameikimbia bahati.
Ndo maana nimesema hivi, unapotaka kuwa mchezaji, penda timu kubwa, uangaliwe na wachezaji na timu kubwa. Usiangalie mpira, angalia maisha baadaye. Kuna mpira na maisha. Faisal tulikuwa tunamtengenezea maisha, lakini ana akimbia maisha na kuja kwenye mpira.
Analipwa mzigo mrefu kuliko Yanga.
Ulipo mzigo mrefu uwe na maana, usilipo mzigo mrefu hauna maana.
Huku hivi anatoa karibia milioni 15, kule mlikuwa mnampa milioni
Hata angechukua 30, lakini chukua mzigo ulio na sasa hivi unachukua mzigo milioni 10 na ngapi hiyo, sijui 30, sijui 16, sijui 15. Anakuona nani?
Kuna maisha baada ya mpira.
Ndo anakuona nani?
Wanamuona Watanzania.
Umemwona Aziz Ki?
Nimemuona.
Umemwona Max?
Nimemuona.
Umemwona Pacome?
Nimemuona.
Umemwona Afizi?
Kama kawaida.
Umemwona Aucho?
Balaa.
Umemwona Jeshi?
Yao yao.
Umemwona Baka?
Hatari bwana.
Umemwona Jobu? Umemwona Lomalisa? Umemwona Diala? Wanaonekanika na dunia nzima.
Dunia nzima inaitazama Yanga.
Kwa sababu leo hii, yani wale ndoto yao ndio imefutika jana. Ndoto yao ndio imefutika jana. Lakini sasa sisi Yanga tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja kwamba ndio maana nimesema kwamba kuna maisha baada ya mpira. Tafuta maisha kwanza, mpira baadaye.
Ndio alichokifanya Fei.
Sasa amekifanya lakini hakina maana.
Sasa mkishinda hapa mnakwenda kukutana na Mwarabu El Merreikh. Narudi Sudani, Msudani mwaka jana aliwatoa.
Tunakumbuka tulitolewa Sudani mwaka jana. Tunarudi na hasira mara tatu yake.
Sasa huyu ni jirani yake.
Nakwambia hivi, sasa jirani yake sasa atamponza.
Sasa kosa la Al Hilali.
Yule pale kulikuwa kuna namna. Ila huyu ataponzwa.
Kwa nini?
Kwa sababu huyu hapa mimi nakwambia kabisa, nakwambia.
Nipe siri.
Na imani tunaweza tukasafiri wote tukaa tuko Sudani. Yule pale kipindi cha kwanza tu kinaanza dakika 45 kama ajala sita. Kama ajala sita na kuingizia hela kwenye account.
Unamzungumzia El Merreikh ama Asas?
Nasema hivi El Merreikh. Kama ajala sita tukikutana naye, nipe namba account ya benki na kuingizia mzigo.
Unaijua goli sita?
Kipindi cha kwanza hicho. Kama hajala sita El Merreikh kwa mpira nilouangalia ule. Mama.
Mzee wa shuka nitakutafuta. Nitakutafuta mapema sana. Mtazamaji anashuhudia kipindi cha kwanza kama El Merreikh hajala goli sita, basi mimi kuna mzigo naingiziwa.
Ila kwanza na kitu kimoja, Watanzania wote, kwa sababu kuna watu wamenifadhili sasa hivi.
Ndio.
Kampuni ya sabuni inaitwa Family Shine. Tumia sabuni ya Family Shine upendeze.
Tumesikia.
Amina amina. Ina perfume ndani yake.
Tukutane baada ya mechi.
Amina amina.
Tusikimbiane.
Wewe labda unikimbie. Wewe ndio unakimbiaga.
Lini?
Juzi umenikimbia hapa.
Hapana, sija kukimbia.
Akia mama tena umenikimbia juzi.
Mimi huyu?
Uje umeonana mimi baada ya mpira kuisha?
Nilikuona.
Uje lakini umeongea na mimi? Umenikimbia, akanikimbia.
Asante bwana, huyo ni mzee wa shuka. Hizo ni tambo ninapokuambia kwamba nje ya uwanja kabla ya mechi kunakuwa kuna utamu. Sasa huu ndio utamu wake. Mule ndani dakika 90 tu ambazo baada ya dakika hizo utamu unarudi tena nje. Basi mango kama kuna furaha, kuna sherehe na huzuni inaendelea. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera kama kawaida ni Claudio. Bado tupo hapa mpaka mechi imalizike. Tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa Azam Complex Chamazi.